Vigumu. Ninakufundisha vitu vizito. Hizi injili ambazo tunazihubiri watu hawazitaki, lakini nataka nikuambie, unatakiwa kuwa makini. Yesu akija anataka aone wewe ukiwa mtakatifu. Mimi nilimwambia mke wangu, nikamwambia mke wangu, wanandoa wengi wanagombana na wanandoa wengi wanaweza wakaachwa Yesu akishuka leo. Wanaweza wakaachwa wengi kwa sababu wao kwa wao wanagombana, usiku wamenuniana, mwingine amegeukia upande ule kule, mwingine amegeukia upande ule huko. Hapa katikati pana pengo kubwa, amelala shetani, eti anawasiganisha, anawagombanisha wao kwa wao. Nataka nikwambie, nikamwambia mke wangu, bebi wangu, sikiliza, mimi na wewe tukigombana, ninaomba tupatane dakika moja, ili tukiona tumeharibu basi tutengeneze mara moja, kwa sababu hata vikombe vinagongana eti.
Amina.
Ukiona tumepishana mke wangu, tumeshindwa kuelewana, basi tupatane mara moja ili tuendelee mbinguni, tuendelee na safari ya kwenda mbinguni. Amen.
Amina.
Kwa sababu Yesu akija akiona wewe umegeukia kule na mimi nimegeukia kule, tutaachwa. Ndio pale neno la Mungu linasema kwamba watakuwepo wawili wakilala kitanda kimoja, mmoja atwaliwa na mmoja afanye nini? Aachwa. Sasa yawezekana ukaachwa ni wewe au mume wako. Sasa unatakiwa kuwa makini pale mnapoliharibu jambo au mnapokuwa mnafarakana, mnatakiwa kutengeneza mara moja. Kwa sababu hakuna wakati mgumu ambao kama ni wakati wa kuachwa. Watu watalia sana, watu watasema ni heri nisingelizaliwa. Unanielewa mpendwa? Haleluya.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Anasema manabii wa uongo mjihadhari nao, manabii wa uongo. Amen. Manabii wa nini? Wa uongo. Wametokea wakifanya ishara na miujiza, lakini hiyo ishara na miujiza zisiwachanganye. Haleluya. Zisiwachanganye. Watu wengi wanachanganyikiwa leo kwa sababu ya ishara na miujiza. Hata shetani anafanya miujiza. Amen.
Amina.
Unatakiwa kuwa makini. Unatakiwa kuwa makini kwa sababu shetani ameleta watumishi kutoka kuzimu. Amewaleta ili aweze kuwapotosha wengi, na amejua wengi wanataka kubarikiwa. Sikiliza nikwambie, hata ukabarikiwa, pokea baraka, pokea baraka za makontena, pokea magari, lakini ukaenda motoni utakuwa mgeni wa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapozungumza hivi, nazungumza kwa sababu Yesu muda sio mrefu anarudi kulichukua kanisa. Unanielewa? Naona kuna watu hawanielewi. Nakwambia mpendwa, hata kama una biashara zako, fanya ukiwa na, unapiga biashara ukiwa na Yesu, ukiwa ni mtakatifu. Mimi nawaambia wanangu, wewe ni mfanyabiashara, piga biashara ukiwa ni mtakatifu. Amen.
Amina.
Kwa sababu muda wowote Yesu ataporudi kulichukua kanisa, unaweza ukaachwa. Amen.
Amina.
Sasa ukiwa mtakatifu utaondoka, utakuwa salama. Unanielewa mpendwa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa ishara na miujiza ambayo Yesu alisema lazima itokee ili aweze kurudi. Amen. Nataka nikwambie zile ishara zimetokea. Yale mambo yote yamefanyaje? Yametokea. Haleluya. Sasa kilichobaki, tulikuwa tunasubiri angalau hata vita vimeanza kwa Urusi na Ukraine. Amen.
Amina.
Sasa unafikiria kwamba kilichobakia ni kitu gani? Swali jepesi. Sio mnafundishwa na mwalimu na mchungaji hapo kila siku eti.
Amina.
Kilichobaki katika zile ahadi kwamba yakitokea haya Yesu anarudi, kuna kitu kimebaki?
Baba, kimebaki kimoja.
Eh? Kimebaki kitu gani? Kimebaki hicho kitu gani kimoja?
Ishuka yeye mwenyewe.
Aha. Kimebaki kitu kimoja, kushuka Yesu. Sasa akishuka ukawa umebarikiwa baraka za kipepo, una hela nyingi za kipepo, eti kisa umekubali shetani akubariki, alafu mtumikie shetani, zitakusaidia? Ukraine na Urusi, thamani ya vitu vyao haipo tena, thamani ya magari yao, fedha zao, majumba yao ya kifahari haipo tena. Urusi kumechafuka. Amen. Biblia inasema tuonapo mambo kama haya tujue kwamba Yesu anakuja kulichukua kanisa.
Kwa sababu upendo wa wengi umeshapungua. Amen.
Amina.
Upendo wa wengi umefanyaje? Umepungua. Na kama umepungua, amen. Haleluya.
Amina.
Basi nikwambie mtumishi wa Mungu, andika pointi hii tena. Shetani alipoona anaumizwa na watumishi wanaosema kweli, Shetani alipoona anaumizwa na watumishi wanaosema kweli, ameamua kuleta wa kwake wa kuzimu, manabii wa uongo. Ameamua kuleta manabii wa nini? Wa uongo.
Wawo.
Jamani, kwenye redio hamwasikiaje?
Tunawasikia wengi.
Eh?
Wengi.
Wewe unatembea na sura sio yako, unatembea na nyayo sio zako, unatembea na kisogo sio cha kwako, unatembea na miguu sio ya kwako, unatembea na mikono sio ya kwako. Nyota yako inatumiwa, iko makaburini, sijui nini, nyota yako imeibiwa. Sikiliza haya mafundisho feki, mafundisho feki. Hebu mwambie jirani yako haya mafundisho ni feki.
Haya mafundisho ni
Sikiliza, nakuuliza swali wewe. Wewe una nyota? Wewe una nyota? Mbona mnadanganywa kila siku? Unajua hapa wananifuatilia YouTube, wananifuatilia online sehemu mbalimbali, Instagram sehemu mbalimbali. Nahubiri hapa mtandaoni na ukuhubiria na wewe, amen.
Amina.
Ndio nawauliza kwamba wewe una nyota? Wewe una nyota? Eh?
Sina.
Si unasemaga kila siku wewe una nyota, nyota yangu imeibiwa. Nyota yangu inatembelewa. Wewe si ndio unasemaga? Unajua kuna vitu vingine tunaweza tukawa tunasema lakini hatujui tafsiri yake.
Amina.
Amen.
Amina.